Ni siku ya kumbukizi ya kifo cha ndugu yetu, rafiki yetu wa karibu kabisa, aliyeweza kutuburudisha kwa kipindi kirefu, ambaye aliweza kutuachia albamu mbili za muziki ambazo mpaka leo zinaendelea kuishi. Si mwingine ni Albert Mangwair, Ngwair Cowboy. Bwana, leo naweza kukutajia ngoma zake tano ambazo mimi binafsi zilinibamba kabisa kutoka kwenye album zake na mitikasi yake ya kimuziki. Bwana, ngoma ya kwanza kabisa mimi iliweza kunibamba na kunishika hisia zangu kabisa na kumtambua huyu jamani noma sana, ilikuwa inaitwa Geto Langu. Bwana, Geto Langu mpaka leo unajua vijana wengi sana huwezi kufika kwenye nani ngazi za juu bila kupita kwenye maisha ya mageto. Unajua mageto ndo sehemu ya kwanza, ni ukitoka maskani lazima upite kipengele cha geto, afu geto ndo unakuja kuishi kwenye mijengo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Geto Langu alizungumzia geto lake jinsi lilivyokuwa, ilikuwa limekaa vizuri, limepimpiwa vizuri. Unajua maisha ya mjini na vitu vingine kama hivyo, sio kama mimi ndeme boy mzee wa geto kavu, na mimi naongeleaga geto langu, lakini geto langu liko difa kidogo, ni geto ambalo ni la hali ya chini sana, lakini geto lake alilozungumzia lilikuwa geto lenye wazfa. Unajua tena ngoma nyingine ambayo ni ya pili kabisa ambayo mimi ilinibamba ni ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Ni Pendil. Ni Pendil nafikiri aliongelea maisha sasa hivi ambayo yanaendelea kila siku, ya jana, ya kesho na hata yajayo, kwa sababu ukiangalia bila deal kwa maisha yetu ya mtaani hakuna maisha. So vijana au washikaji tukiwa masela tujaribu kupeana connection za pesa na vitu vingine kama hivyo, ili kusudi maisha yaweze kuendelea. So ndo hivyo yani. Na ngoma nyingine ya tatu ambayo mimi ilinibamba vilivyo kabisa, naweza kuzungumzia Mitungi Mikasi, kwa sababu kipindi hicho ndo niko nakuwa, afu nipo kwenye full shade na vitu vingine kama hivyo. Nilipenda sana kujirusha kwenda sehemu mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. Kwa vitu kama hivyo vilikuwa vinahusika sana, ambavyo viliimbwa mule ndani na tukawa tuna enjoy sana. Na ngoma nyingine ambayo ni ya nne nafikiri ni Spidi 120. Unajua Spidi 120, ukiwa kama kijana una ndoto zako na vitu vingine kama hivyo, unapaswa kukimbizana na maisha zaidi hata ya spidi 120 ambayo aliongelea Albert Mangwair. Sasa hivi unatakiwa ukimbie spidi 320, kuhakikisha kwamba yani kila kitu kinakaa sawa, kwa sababu dunia iko mbio, dunia iko kasi sana. Na ngoma nyingine ya mwisho ambao mimi binafsi ilinibamba ni CNN. CNN bwana, tunakesha kama CNN. Unajua CNN kile kituo cha habari waga kikeshi, yani kwamba muda wote kinatoa habari. Ni ngoma ambazo ni ngoma tano za Albert Mangwair ambazo binafsi mimi zilinibamba na kunifanya nimtambue kwamba ni mkali wa hip hop. Wewe unaweza ukatutajia pia ngoma ambazo zilikubamba kutoka kwa mkali huyu wa hip hop ambaye leo ametimiza miaka 7 tukiwa hatuko naye, lakini muziki wake aliouacha chini ya jua bado tunaishi nao. Tuendelee kumwenzi, tuendelee kupenda vitu alivyoviacha chini ya jua, na tuendelee kuvisupport na kuvisamini zaidi kwa ajili ya vizazi hadi vizazi, kwamba mwamba alikuwa noma sana kwenye mitindo huru, mambo ya freestyle, mambo ya freestyle. Ya, nafikiri ni hivyo tu. Na leo kuna kipengele cha siri, naweza nikakupa siri moja. Naweza nikakupa siri moja ambayo inaweza ikakufungua akili, ikakufungulia maisha, ikakupa mwanga wa kila kitu. Nakwambia siri moja: chagua marafiki ushinde. Chagua marafiki ushinde. Si kila rafiki atakupitisha kwenye njia ambazo ni sahihi. Tuishi hilo wanangu mpaka wakati mwingine. Lakini lengo kubwa la hii ni kuhakikisha kwamba wajasiriamali, wabunifu na hata wanamitindo wanapata soko la uhakika kabisa. Na hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na mimi ni wako Mr. Ndeme. Unaweza ukanicheck kupitia akaunti yangu ya Instagram @Mr Ndeme Thejina. Hivyo unaweza ukanipata. Usahau kusubscribe akaunti yangu ya YouTube. Asante sana.